Mafundisho. Bado tunajifunza, na hakikisha unaelewa hili. Hakikisha unaelewa haya. Natamani niwe na hali ya utulivu na wewe, niwe na hali ya utaratibu na wewe, kwa sababu msingi ambao ninakuwekea ndio msingi wa maisha yako. Huu ndio msingi wa maisha yako ambao nakuwekea. Ukishindwa kusimamia msingi huu, kesho utakuja uyajutie haya. Pastor Neema ametufundisha vizuri. Tupo kwenye majira ya kupanda mlima. Mwezi wa saba ni mwezi wa kupanda mlima. Na kumbuka, kupanda mlima huwa ni kugumu sana kuliko kushuka mlima. Kama uchukue muda mwingi wa kufunga, uchukue muda wa kuomba, au uchukue muda wa kuhudhuria ibada, nitajaribu kukupa pole sana. Maana kupanda mlima is not easy. Majira ya watu wengi hutamani kuwa busy na mambo yao, lakini majira haya ni majira ya watu wengi wanatakiwa uwe busy na Mungu wao. Uwe busy na Mungu, funga sana, omba, tafute Mungu ili uweze kufaulu kupanda. Kupanda mlima huko na kuchoka sana. Mwezi wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, watu wengi wao wanachoka. Mpaka ujofika wa 12, watu wengi wanachoka kweli. Hadi umalize uingie mwaka mwingine, unahitaji uwe na nguvu. Maana kuna watu wana mifungo ya omega, mfungo wa kumaliza mwaka. Kwa hiyo sijawa na muda mwingi wa kutangazia tufunge kwa pamoja, lakini nimejitahidi kuwa mtu wa kufunga kwa ajili ya kanisa na kwa ajili yako wewe, kukuombea. Ila kwa muda wako na wewe funga kwa ajili ya kupanda mlima. Kupanda mlima ni kugumu sana. Hiyo naongea sana kwa wale ambao walinifuatilia muda mrefu. Mwezi wa 7 ni mwezi ambao tunaanza kupanda mlima. Matukio ni mengi, kuinukiwa huo ni kwingi, kukata tamani sana, kuhisi kwamba umechoka utaendelea. Kwa hiyo unahitaji kuomba na kufunga, hudhuria ibada, neno la Mungu litakupa nguvu. Na huu mwezi wa 7 tunajifunza kwa habari ya kuweza kutafuta vyanzo vya asili vya sisi kufeli na kutokuendelea zaidi ya pale. Kumbuka nimeanza siku ile ya Alhamisi kufundisha Mungu wa baba yako ni nani. Siku ya Jumapili nikafundisha jinsi ulivyo hivyo ulivyo leo ni kwa sababu ya Mungu wa baba yako. Leo naomba uandike kwa makini kwamba Mungu wa baba yako, Mungu wa baba yako amekuzuia usiweze kufanyikiwa kimaisha. Mungu wa baba yako amekuzuia usiweze kufanyikiwa kimaisha. Mungu wa baba yako amekuzuia usiweze kufanyikiwa kimaisha. Biblia inamtambua baba sana. Biblia huwa inafanya umakini sana kwa ajili ya baba. Baba si mtu wa kawaida kwenye Biblia. Baba ni mtu muhimu sana kwenye Biblia. Baba ana nafasi kubwa sana kwenye Biblia. Kibiblia huwa wanatambua mtoto huwa ni wa baba.
Biblia inambeba baba kuliko zaidi hata ya mama. Biblia inamtambua baba sana. Biblia inaelewa uwezo wa baba kwa ajili ya maisha ya mwanaye. Biblia inatambua maisha ya mtoto kuharibika au maisha ya mtoto kufaulu. Biblia huwa inaangalia sana baba. Na ndio maana Biblia imeandikwa hivi, Mungu amesema hivi, Mungu hupitiliza uovu wa watoto hata kizazi cha nne. Uovu hata kizazi cha nne. Ina maana yale maovu ya kizazi cha kwanza hadi cha pili hadi cha tatu hadi cha nne kina uwezekano mkubwa sana wa kumfilisha mtoto anaishi leo. Ina uwezekano mkubwa sana wa kufanya mtoto ashinde ambaye amesoma leo. Watu wa Mungu, mnielewe kwa makini sana. Mafundisho ambayo ninayafundisha ninamaanisha kwamba mtu yule ambaye ana kiu sana na alikuwa akitafuta suluhisho ya kufika kwenye hatua za ndoto zake, mimi ninaamini ya kwamba majibu ya maombi yake ni haya, kwa sababu ninaamini kwa Mungu ni hivi: Mungu akitaka kumjibu mtu, Mungu ulituma neno kwa ajili ya majibu ya mtu. Na ndio maana msaada wa Mungu kwa mwanadamu umewekwa ndani ya neno la Mungu. Kwa hiyo ukiona majira ya Mungu anatuma neno la aina fulani, Mungu anatafuta uponyaji kwa ajili ya maisha ya mtu fulani. Kwa sababu hiyo nitakusi sana, na ndio maana niko narudia kuongea hivi, labda nitaeleweka kwa yule ambaye amepambana sana atimize ndoto, amefeli. Kwa yule ambaye ana degree zake lakini hajafikia malengo yake. Kwa yule ambaye ana masters yake lakini hajafikia malengo yake. Ana PhD yake lakini anajiuliza, na elimu yangu yote hii mbona sijafika pale? Kwa yule ambaye anahisi moyoni mwake ana nyota nzuri lakini bado hajapenya kufika pale. Nikiongea kwa wale wa namna hiyo nitaeleweka vizuri sana kwao na watanielewa kwamba Mungu anataka alete sababu ya mimi kwa nini nimekwama kufika pale. Na ndio maana hii naitamani sana mtu afungue masikio ya rohoni, afungue moyo wake sana ili kunisikiliza kwa makini na awe na atamani kufikia lengo lake. Kwa hiyo tunaona Mungu wa baba yako amekuzuia usiweze kufanyikisha maisha yako. Napongelea maisha, natamani niongelee hichi kitu, maisha ni nini? Ama nini maana ya maisha? Labda niongee hivi, asilimia ya mzazi kwa mtoto wake upambana kumtengenezea maisha bora. Kama baba anakusomesha leo, anataka kesho maisha yako yawe bora. Kama mama anakusomesha leo, anataka maisha yako yawe bora. Urisi mwingi wa mzazi kwa mtoto wake umtengenezea mazingira ya maisha yake. Anamsimamia sana na kumpiga hata fimbo. Kwa nini haendi shule? Kwa nini hajajisomea? Kwa nini haendi tuition? Anafight, anakopa, anakopa, anapambana kwa gharama yoyote ili mtoto wake aweze kusoma. Lakini leo hii kuna namna wazazi walipambana watoto wasome, na watoto wamesoma, ni madaktari leo hii, lakini ukiwauliza kwa habari ya maisha, bado anakuambia maisha yake bado. Ukiuliza kwa habari ya maisha, anakuambia bado hajafaulu maisha. Baba alipambana kwa gharama kubwa, amefanya mtoto leo ni mwanasheria, amefanya mtoto leo hii ni engineer. Ukiuliza kwa habari ya maisha huyo mtoto, bado huyo mtoto Anaona hajafaulu maisha. Shida nini? Na baba umepambana na yeye. Hapa ndipo makosa tunajisahau kama wazazi. Tunawapa watoto vitu ambavyo tunahisi ni maisha yao, tunasahau ya kwamba maisha ni Mungu. Tunashinda kuwapa watoto Mungu halisi, tunashinda kuwaonesha watoto na kuwaelekeza watoto wasimame na Mungu ili awe sababu ya kuweza kufaulisha maisha yao. Hii nafikiri leo kanisa lina watu wengi, lakini kila mzazi ameenda kwenye majukumu ya kutafuta ili mwanaye aweze kula, mwanaye aweze kuendelea, ili kufanya maisha ya mwanawe yawe mazuri. Lakini baada ya hapo watoto wao hao tulipambana kwa ajili yao, tumewapa elimu bora, tumewapa mavazi mazuri, tumewapeleka hadi nchi za nje, lakini watoto wamekuwa wasieleweka, maisha yao hayakaa vizuri mpaka leo. Tumefeli wapi? Tumesahau kujua maisha ni Mungu na hatukuwapa huyu Mungu. Wewe kama mzazi haukumpa mtoto Mungu wako, haukumwelekeza mwanao kwa habari ya Mungu wako, haukumwambia mwanao kwa habari ya Mungu wako, namba moja, au kujihakikishia wewe mzazi Mungu wako, halafu yule Mungu uliyejihakikishia ukampa na mwanao na ukamsii mtoto wako ya kwamba simama na Mungu huyu aliyenipigania, simama na Mungu huyu aliyenitetea katika kila ukifanyacho, kibiashara, kikazi, kindoa, kwa lolote lile, kuwa mwaminifu na huyu Mungu. Huyu Mungu ndio sababu ya mimi kusimama hivi. Tunasahau, tunasahau. Ndio maana nalifundisha hili kwa hali ya ndani sana ya vilindi vya moyo wangu kwa ajili ya sisi wazazi tulioko leo. Asilimia za kutosha ninafundisha ya kwamba tunahangaika leo hii si kwa sababu zetu sisi, ni kwa sababu ya baba zetu, Mungu wa baba. Matatizo ya mwanadamu yamo ndani yake, uharibifu wa mwanadamu umo ndani yake, matatizo ya mwanadamu yamo ndani yake. Sikia nikwambie, asilimia za baraka nyingi, asilimia za baraka nyingi zimo ndani, na asilimia laana nyingi imo ndani. Inategemea huyu baba alitafuta baraka sana hili na watoto watembee na ile baraka, ama huyu baba alitembea na laana sana ili watoto nao watembee na laana. Hivi vitu vielewe kwa makini sana, na ndio maana nilisema baba ni mwanzilishi wa asili. Asili hii, mwanzilishi wa asili ni baba. Baba ndio mwanzilishi wa asili. Na nikasema hivi, asili tuliangalia tuna asili 8, lakini asili 5 ama 4 ndo asili za muhimu sana. Asili ya kwanza nimesema asili ya taifa. Mwanzilishi wa asili ya taifa, taifa lako ni nani? Ni baba yako mzazi. Mwanzilishi wa ukoo ni baba yako mzazi. Uko ukoo gani? Ukoo wa mzee nani? Ukoo wa mzee nani? Ni baba yako mzazi. Mwanzilishi wa kabila ni baba yako mzazi. Kabila gani? Ni baba yako mzazi. Mwanzilishi wa familia ni baba yako mzazi. Na mwanzilishi wa dini, asili ya dini ambayo naiweka kwa ya tano, asili ya dini ni baba yako mzazi. Baba yako alikuwa ni asili ya dini gani? Hivi vitu ambavyo navitaja hapa inategemea baba yako alisimama na Mungu gani, ambaye huyo Mungu baba yako aliyekuwa naye ni Mungu ambaye baba yako akuinua asili au aliinua asili. Inategemea kama baba yako akusimama na uhusiano mzuri wa Mungu Yehova, lazima atainua hizi asili ziwe juu ya mtoto, na mtoto anatembelea baraka za asili au anatembelea laana za asili. Inategemea huyu baba ameabudu Mungu gani. Nimesema taifa ina utajiri wake. Kama baba yako aliabudu Mungu Yehova vizuri, Mungu atammilikisha mtoto utajiri wa mataifa yake, utajiri wa taifa na mataifa.
Kama baba yako aliabudu Mungu Yehova vizuri, katika ukoo kuna utajiri wa ukoo, si tu laana. Kuna utajiri wa ukoo. Kama baba yako akuambatana na miungu ya ukoo wao, kama baba yako akuabudu mizimu ya ukoo wao, huna utajiri wa ukoo, mtoto anaweza akatembea nao. Kuna ukoo mwingine una utajiri, kuna ukoo mwingine una umaskini wa ukoo, magonjwa ya ukoo, matatizo ya ukoo, kisukari cha ukoo, presha ya ukoo. Hata leo ukienda hospitali ukapima kisukari, unaweza kaambiwa hii ni ya ukoo. Inakuwaje hospitali wanajua kama kuna kisukari cha ukoo? Ina maana inategemea tatizo la ukoo linaweza likasimama hadi kwa watoto. Ishu kubwa ni nini? Mungu wa baba yako. Baba yako alisimama na Mungu gani? Ili hizi asili ziwe sababu juu ya maisha yako. Ananielewa? Aseme amen. Haleluya. Kama ananielewa tena sema amen. Kwa hiyo anayetaka suluhisho ya yeye kufikia ndoto, watu wa Mungu, you can be a prophet. Unaweza kawa wewe ni nabii, lakini kinachokuzuia ni asili. Unaweza kawa ni kuhani mkubwa, kinachokuzuia ni asili. Unaweza kawa ni daktari mkubwa, kinachokuzuia ni asili. Unaweza ukawa wewe ni mwalimu mkubwa, ni mtu mkubwa, lakini asili inafanya vita ya kukuzuia. A beautiful lady, handsome boy, lakini asili inazuia. Vita vya asili ni mbaya kuliko vita vya nje. Pigana na mapepo ya nje utayashindwa, hayatakushinda. Uganga utakushinda, lakini asili ina uwezekano mkubwa wa kuzuia mtu mkubwa leo hii. Nilifundisha kitu kimoja kama unakumbuka, nilisema asili ya wakina Musa ilikuwa ni asili ya hasira. Kabila wakina Musa ilikuwa ni hasira. Musa alipatwa na hasira akavunja amri 10 za Mungu, ilimfanya asifike Kanaani. Huyu ni Musa, mtumishi mkubwa, lakini asili ya kabila lao ni asili ya hasira. Alivunja amri 10, hakufika Kanaani. Musa alitamani afike Kanaani, anamwomba Mungu afike Kanaani. Mungu anampandisha mlima, anaiona Kanaani kwa mbali, lakini Mungu hakumruhusu Musa aingie Kanaani. Nini? Asili imemzuia Musa aingie Kanaani. Nakuombea wewe ufike kwenye malengo yako kwa jina la Yesu. Nakuombea ufikie ndoto zako kwa jina la Yesu. Ananielewa? Pige amen kubwa zaidi ya mwingine. Sema amen. Sema tena amen. Kwa hiyo asili ni vita vikubwa kati yetu. Kwa hiyo tunaona tunawapa watoto wetu vitu vizuri, tunasahau kuwapa watoto wetu ama kuwahusia watoto wetu kwa ajili ya Mungu wetu. Can I ask you the question? Naweza nikakuuliza maswali haya ama wewe mwenyewe unaweza kujiuliza haya maswali. Je, Mungu wa baba yako anaweza akaruhusu uolewe? Mungu wa baba yako amekuzuia? Hebu naomba tufungue kitabu kile cha Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati wa kwanza, nitasoma kwa haraka haraka hapa. Mambo ya Nyakati wa kwanza ile sura ya 28. Mambo ya Nyakati wa kwanza ile sura ya 28 na ule mstari, nianzie mstari ule wa 8. Mambo ya Nyakati wa kwanza ile sura ya 28 na ule mstari wa 9. Biblia imeandikwa, basi sasa machoni pa Israeli wote, ili kusanyiko la Bwana na masikioni pa Mungu wetu, angalieni na kuzifuata amri zote za Bwana Mungu wetu, Mungu wenu, ili mpate kuimiliki nchi hii njema na kuwarithisha wana wenu baada yenu hata milele. Naomba fungua Biblia. Usiache Biblia. Fungua Biblia tuisome, turudie hii.
Fungua Biblia. Kila mwenye Biblia, hata kama ni ya simu, fungua. Kila mwenye Biblia, hata kama ni ya simu, fungua. Tusome kwa pamoja kwa sauti. Tusome pamoja kwa sauti. 1, 2, 3. Hebu nianzie basi ule mstari wa 7. Nimefundisha wafalme Mambo wa Nyakati wa Kwanza ile sura ya 28. Hebu tuanzie mstari wa 7 basi. Na ufalme wake nitauweka imara milele, akijitia kwa bidii kuzitenda amri zangu na hukumu zangu kama hivi leo. 8. Basi sasa machoni pa Israeli wote, ilo kusanyiko la Bwana na masikioni pa Mungu wetu. Basi sasa machoni pa Israeli wote, ilo kusanyiko la Bwana na masikioni pa Mungu wetu, angalieni na kuzitafuta amri zote za Bwana Mungu wenu, ili mpate kuimiliki nchi hii njema, ili mpate kuimiliki nchi hii njema. Tuweke kwanza mkato hapo kabla tujaendelea. Mpate kuimiliki nchi hii njema. Nchi ni nini? Taifa. Taifa hii njema, ili mpate kuimiliki taifa njema. Taifa ina rasilimali yake. Baraka za Mungu kwenye maisha ya mwanadamu, Mungu humwinulia mataifa na makabila ya mataifa. Nataka sijui nataka kuhama wapi. Mungu nisaidie nisihame, nitulie hapa, maana naona vitu vingi vinakuja kuja haraka. Baraka za Mungu kwa mtu umwinulia baraka za taifa za nchi, pamoja umwinulia makabila za watu. Ndio maana kwenye Isaya Mungu alimwahidi Yakobo hivyo. Alimwahidi Yakobo hivyo. Hapa anatuambia upate kuimiliki nchi njema. Unajua hii nchi, ardhi, nchi ya mtu aliyezaliwa inaweza ikampa maisha bora ama ikamnyima maisha. Namaanisha hivi, kuna vitu ambavyo hauwezi ukavipata kwa sababu ya nchi yako ama kwa sababu ya ardhi yako. Ama namaanisha hivi, nyumba uliozaliwa pale nyumbani kwenu mlikozaliwa pale kwenye ardhi ile uliyozaliwa inaweza ikakunyima mme, ikakunyima mke, ikakunyima vitu vya baraka. Si kwa sababu wewe si mwanamke, si kwa sababu wewe si mwanaume, lakini ile nchi uliyozaliwa hapo kwenu ulikozaliwa hapo, hiyo ardhi hapo kwenu inaweza ikakunyima vitu vya baraka. Nitavifundisha hivi vitu kwa kina sana, utanielewa. Anakuambia ili muweze kuimiliki nchi hii njema na kuwarisisha wana wenu baada yenu hata milele. Mungu anawaambia Waisraeli waweze kuijenga nyumba ya Mungu, waweze kufanya mema kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kwa ajili ya kuijenga hekalu. Nia kubwa ya Mungu, Mungu anawaambia Waisraeli ya kwamba nyinyi mtaweza kuimiliki nchi, na si nyinyi kuimiliki tu, hata uzao wenu, watoto wenu wanaikuja na wao watakula ile mema ya nchi. Kwa hiyo nyinyi mkifanya vizuri katika kumwabudu Mungu Yehova vizuri na kusimama na Mungu vizuri na kumtolea huyu Mungu vizuri, mkamjengea hekalu huyu Mungu vizuri, kwa sababu hiyo itakuwa ni sababu ya nyinyi kumiliki nchi. Na sio nyinyi kuimiliki nchi tu, hata kama nyinyi mkiwa hampo, mmefariki, mmeshaondoka katika nchi hii, uzao wenu utamiliki baraka ya nchi hii. Do you know that ardhi hii ina vitu vifuatavyo? Ardhi ina masikio, ardhi ina kinywa, ardhi ina moyo. Sikiliza haya sana. Ardhi huwa ina masikio, ardhi huwa ina kinywa, ardhi huwa ina moyo. Kila kitu ambacho mzazi wako alikifanya kwenye nchi hii, ardhi huwa imetunza kumbukumbu yake.
Ardhi imetunza kumbukumbu ya babu yako alichokitenda. Ardhi imetunza kumbukumbu ya babu yako alichokitenda hapa kwenye ardhi. Na ile kumbukumbu inajua na hawa ni watoto wa nani. Inafahamu huyu anayekanyaga ardhi hii baba yake aliwahi kujenga hekalu. Huyu aliyekanyaga ardhi hii baba yake aliwahi kujenga madhabahu. Huyu anayesoma shule hii baba yake aliwahi kutambikia. Kuna namna nchi itakataa usipate baraka za mji kwa sababu ya babu zako walichokifanya katika nchi. Nchi inatambua Mungu wa baba yako alikuwa ni nani. Wangapi wananielewa? Unalifuatilia kwa makini. Usianze kujilaumu sa wewe sana. Usianze kujijutia sana. That's why you are fighting a much. You are fighting a lot. Unapambana sana. Pambana. Nilisema hivi, mizimu haikae angani. Mizimu haikae baharini. Mizimu inakaa ardhini kwenye nchi. Utapambana sana, lakini hapa kwenye nchi mizimu inatambua CV ya baba yako. Hapa kwenye nchi, nchi inatambua CV ya babu yako. Nchi inatambua CV ya babu yako. Mungu wa babu yako alikuwa ni nani na alifanya nini? Kuna watu wametoka kwenye familia ambazo zimeua, familia za uchawi, familia za uganga. Mungu wa baba yako leo hii anakukatalia. Anakuambia ardhi hii, nchi hii hamtaimiliki nyinyi tu. Ilikuwa ni nchi gani? Nchi nzuri inayotoka asali na maziwa. Hamtaimiliki nyinyi tu, hata na uzao wenu. Taifa hili lina mali nyingi. Umemiliki mali ngapi ya taifa hii? Sababu kubwa, Mungu wa baba yako. Mungu wa baba yako alifanya nini? Tunaenda ule mstari wa 9. Mstari wa 9, Daudi anamwambia mwanae hivi. Daudi anamwambia mwanae hivi, nawe Sulemani mwanangu, nawe Sulemani. Soma andiko hili, fungua Biblia. Ukiacha kusoma Biblia unaweza hata ukasinzia, maana Mungu anataka kufundishe. Nawe Sulemani mwanangu. Hebu tusome kwa sauti, 1 2 3, kila moja. 1 2 3 kwa sauti, twende 1 2 3. Nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana utafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele. Huyu ni nani? Mfalme Daudi anamuita mwanae Sulemani. Anamwambia Sulemani mwanangu, nawe umtumikie, umtafute Mungu wa baba yako. We mzazi ulioko hapo, una ujasiri wa kumuita mwanao ukamwambia simama na Mungu wangu, tafuta Mungu wa baba yako. Hivi ni vitu vikague sana. Anamwambia umtafute Mungu wa baba yako. Mimi nakaaga na huyu mwanangu. Dada, acha kupiga kinanda, simama kidogo. Huyu ni mwanetu wa kwanza, ametoka shule. Our first born ametoka shule. Nikamwambia ukitoka shule utakiwa kupitia nyumbani, pitia kanisani. Kuna wakati waliniuliza maswali yeye na mdogo wake pamoja na mama yao. Nikawaambia hivi, sisi kwa maisha ya wazazi wetu hatukufikiria kama tutafanyikiwa hata kuweza kumiliki gari. Maisha ya wazazi wetu waliotuachia, hata elimu hawakutupa. Hata elimu kabisa hawakutupa elimu. Hakuna chochote walichotuachia. Lakini tulipoambatana na watumishi wa Mungu, tukasimama na Mungu wao, Yule Mungu tuliyesimama na wale watumishi wa Mungu, yule Mungu amebadilisha maisha yetu. Nagusia tu kidogo na mali nitakupeleka, nitakugusia. Amebariki maisha yetu. Leo hii tunayo madhabahu. Leo hii ninavaa. Leo hii ninalo gari. Hata kama ila kawaida ni gari langu. Si elimu imenipa gari, si biashara ilinipa gari, ni Mungu niliyempata, ambaye niliambatana na mtu wa Mungu. Huyo Mungu amenipa vitu hivi. Ijapokuwa unasoma, natamani tumikia Mungu. Mnanielewa? Ijapokuwa unasoma, uchoke usipochoka, tumikia Mungu. Maana mimi navijua siri ya maisha ni Mungu. Life is God. Wewe tumtumikie Mungu na elimu yako nenda nayo, soma tu, usiache kuja kumtumikia Mungu. Kitu nachotamani mimi ni kuwekee ni Mungu, usimame naye. Mimi naweka elimu kama ya ziada, ila naweka Mungu wa kwanza kwenye maisha yake. Akaambia baba na manguo ya shule hivi hivi tunakuja nayo kanisani. Nikamwambia hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Ametoka shule ajala hajafanya nini, pitia kanisani. Natamani nimpe Mungu ili Mungu ainue maisha yake. Sema amen. Hivi mtoto wako unamforce kweli mambo ya Mungu? Unampiga fimbo asipokuja kanisani au unampiga fimbo asipoenda shuleni? Unampiga fimbo asipokuja kanisani au unampiga fimbo asipoenda kuchota maji? Tusisahau kuwapa watoto wetu Mungu wetu. Labda kama wewe hauna ule uhakika na Mungu wako, jinsi unavyomtolea, jinsi unavyomwabudu, unavyomtumikia, namna ambavyo unavyosimama na Mungu. Kwa hiyo Mungu anamwambia Sulemani, hebu turudie mstari tena. Nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako. Mjue Mungu wa baba yako. Nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako. Hii ni neno kubwa ambalo limekaa kwenye akili ya Sulemani. Mungu wa baba yangu. Maana Daudi anajua Mungu huyu ambaye nilimpata baada ya kuwa anointed na Nabii Samuel. Aliniokoa na makucha ya dubu, aliniokoa kwenye mikono ya Mfilisti ambaye ni Goliati. Huyu Mungu kwetu walinidharau, kwetu sikuonekana ninafaa, sikuonekana ni walolote lile, lakini huyu Mungu aliniheshimisha. Sulemani, ili uendelee umjue Mungu wa baba yako. Tambua huyu Mungu wa baba yako, Mungu wangu. Mimi ninaamini wamama wengi wanapambana juu ya watoto, maana wamebeba ile asili ya uchungu wa watoto. Lakini shida ya mwanao ni mahusiano kati ya baba yake na yeye. Wana mahusiano gani? Mama anaweza kujitahidi atoe sadaka, mama anaweza kujitahidi atoe zaka, mama anaweza kujitahidi afanye jambo lolote, lakini baba hataki. Baba hataki. Baba anaweza kawa yani anabana. Wewe mama utafanya yote ni sawa, lakini huyu baba anatakiwa afanye zaidi. Maana huyu mtoto anatambulika kwa ubini wa baba yake. Wa baba tunahitaji tuwe very serious na Mungu kuliko tunavyofikiria.
Mama na uchungu wake, mama anapambana, lakini unashangaa baba yake na mtoto wako ndo anasababisha mwanao aeleweki. Mimi nawaambieni ukweli, nieleweni anayowaambia. Sadaka ya baba mtoto ina nguvu sana kuliko hata sadaka ya mama mtoto. Hautanielewa. Ukitaka unielewe, kagua uzao wako na watoto wako na sadaka ambazo unatoa wewe, lakini angalia jinsi watoto wanavyokupelekesha. Sasa angalia baba yao alitoa ngapi, baba yao alitoa kwa sadaka kwa nani? Utaona kwamba kuna nguvu ambaye asili ya baba bado inamvuta mtoto tu, ijapokuwa unajitahidi kumtoa mtoto kule. Haleluya. Oh. Mwalimu anafundisha. Mimi Mwalimu Flora nimechukua, unajua mimi na ngazio pia ya walimu eh? Nimechukua ile neema ya walimu wako. Nishaka kupaka mafuta mwanangu ya walimu. Mimi nina neema tatu. Nina neema ngapi? Tatu. Nina neema ya unabii, na neema ya uchungaji, na neema ya walimu. Mafuta sehemu ya walimu nilimpa mwanangu Flora. Ni mwalimu mzuri sana, akifundisha very perfect. Mafuta ya uchungaji nikampa huyu mwanangu. Huyu namuitaga ni mlezi wangu na ni mlezi wa kanisa. Nikampa kwa mafuta ya uchungaji, nikamwambia pastor, wewe uibebe hiyo. Mafuta ya unabii yangu mwenyewe. Apostle Veronica nikampa mafuta ya apostle. Deliverance kwake anaiweza sana. Kukomboa yuko vizuri. Kupiga deliverance yuko vizuri. Kuna deliverance nyingine nampaga yeye piga. Nilimpa yale mafuta. Muwe makini ya mafuta nimewapa, msichukulie kawaida. Fanyeni kazi. Amen. Hapa najaribu kukupa, nachukua ile neema ya walimu napanda nayo kwanza. Kwanza kuna mtu anaweza kusema baba amepotea kwenye kutabiri. Sijapotea. Nataka kwanza nikuelekeze. Amen. Mimi nakumbuka napokuwa nafundisha baba yangu huyu mzee wa kanisa, mzee mkuu wa kanisa, nampenda baba. Baba huyu anakuja anapiga magoti, ananiambia huyo hapo, huyo hapa. Ananiambia baba, laiti mimi ningekujua mapema. Sikiza maneno ya baba. Laiti ningekujua mapema wakati ninapata mishahara. Wakati nipo serikalini napata ile mishahara yangu, ningelikuwa mbali. Ningelikuwa mbali, ningetoa sana. Nasikitika na kujua nimeshaga staff. Sikia vitu kama hivi. Wewe bado hujastaafu, bado unafanya shughuli zako. Baba ukae, pigie makofi juu ya baba. Mama na uchungu sana juu ya mwanae, lakini baba yake na mtoto ndo anamfelisha mwanae. Hey. Hebu mgeukie ule naye karibu, mshike mkono. Unamwambia hayo maneno. Mshike mkono, mshike. Usimwache, mshike, mwambie hivi wewe, hata kama ni mwanaume mwambie tu hayo maneno hivyo hivyo. Mwambie wewe kama mzazi una uchungu sana na mwanao na unapambana naye sana, lakini baba yake ndo anamfelisha. Sure. Amini anayekwambia. Baba yake ndo anamfelisha huyo mtoto. Wewe unajitia nguvu sana. Na ndio maana baba akikusanya watoto wake Akawatoa kwa mama yake, kama baba alizaa huko, akawatoa kwa mama zao, akakusanya watoto wake. Alafu kama baba ameokoka vizuri, alafu anaomba, alafu anatoa vizuri, anaweza akainua, akaokoa watoto kabisa, akaokoa uzao wake kabisa, akauokoa na wakawa vizuri kabisa, nakwambia. Lakini na ndio maana hapa tukihesabu wa baba ni wangapi, ni wachache, wa mama ni wengi. Baba, asili ya mama tu Mungu amempa kuomboleza kibiblia. Mama anaomboleza tu ili mwanae, Mungu mpe baba nafasi nyingine asiangamie. Unaomboleza tu, unamuombolezea, lakini anaibeba maisha ya mtoto ni baba. Baba, Baba, Mungu wa baba yako ni nani? Mungu wa baba yako ni nani? Ni nani? Tena ikiwa mbaya zaidi, au mjuaji baba yako, huwa inaumiza. Utajiuliza, hivi baba yangu alikuwa ni wa aina gani? Aliabudu nani? Aliabudu wapi? Haleluya. Sema natoka kwenye asili ya baba yangu. Inua mikono miwili juu, sema kwa jina la Yesu, natoka leo. Inua mikono, sema kwa damu ya Yesu, natoka leo kwenye asili ya baba yangu. Natoka leo kwenye asili ya baba yangu. Natoka leo kwenye asili ya baba yangu kwa jina la Yesu. Sema natoka.
Natoka.
Your God's father. Hebu fungua Mwanzo. Okay, kabla hujaenda Mwanzo, fungua Wafalme wa tatu, pastor. Fungua Wafalme wa kwanza sura ya 3. Wafalme wa kwanza ile sura ya 3. Anza mstari wa 3. Wafalme wa kwanza ile sura ya 3. Aina betri. Hebu nisome.
Wafalme wa kwanza sura ya 3. Mstari.
Anza mstari wa 3.
Wafalme wa kwanza sura ya 3 kuanzia mstari wa 3. Maandiko yanasema Sulemani naye akampenda Bwana, akienda katika amri za Daudi babaye, ila utoa dhabihu na kufukiza uvumba katika mahali pa juu. Basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Sulemani akatoa sadaka 1000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Sulemani akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kadiri alivyoenenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyofu wa moyo pamoja nawe. Nawe umemwekea na fadhili hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi kitini pake kama ilivyo leo. Na sasa, e Bwana Mungu wangu, umenitawadha niwe mfalme mimi mtumwa wako badala ya Daudi baba yangu, nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi inipasavyo kutoka wala kuingia. Na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya, maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi?
Amen. Isha tu hapo, Mungu akubariki. Neno kubwa hapa, Sulemani naye akampenda Bwana, akienda katika amri za baba yake, akienda katika amri za baba yake, ila utoa dhabihu na kufukiza uvumba katika mahali pa juu.
Ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Sulemani akatoa sadaka 1,000 za kuteketeza juu ya madhabahu ile. Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Sulemani akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhila kuu. Mtumwa wako yani mtumwa wako Daudi baba yangu umemfanyia fadhila. Ina maana na mimi nitendee hichi kitu. Sifa ya kwanza ya Sulemani, alienda katika njia ya baba yake aliyoendea. Alitoa kama baba yake alivyokuwa akitoa sadaka. Hii ndio inakuwa asili. Kila ambacho Sulemani alichokifanya kwa ajili ya njia ya baba yake, baba yake hakumwacha. Hebu sikiliza, hebu fungua Mwanzo. Mwanzo ile sura ya 31. Mwanzo ile sura ya 31, hebu nianze kusoma ule mstari wa 20. Nitasoma hapa. Mwanzo ile sura ya 26, nitaanzia 26. Labani akamfikia Yakobo, na Yakobo alikuwa amepiga hema zake katika mlima. Na Labani na ndugu zake wakapiga hema zao katika mlima wa Gileadi. Labani akamwambia Yakobo, umefanya nini? Umeniahidi, umefanya nini? Umeniandaa ukawachukua binti zangu kama mateka waliotwaliwa kwa upanga. Mbona umekimbia kwa siri ukaniandaa ukaniandaa wala ukuniambia nipate kuagana nawe uende zako kwa furaha na nyimbo na ngoma na kinubi? Wala ukuniachia ni wabusu wanangu na binti zangu. Basi umetenda upumbavu. 29, amani sura yangu kubwa. Nina uwezo mkononi mwangu wa kukufanyia madhara. Huyu ni Labani anamwambia Yakobo, kwa namna ulivyonifanyia mimi, ninao uwezo, ninao mamlaka ya kukufanyia madhara, kufanya jambo lolote baya juu yako, nina uwezo huo. Sababu ya kutokufanya ni nini? Lakini Mungu wa baba yako usiku huu ameniambia. Lakini Mungu wa baba yako usiku huu ameniambia. La rabo shakapa. Mungu wa baba yako usiku ameniambia akisema, ujiazari, usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari. Namalizia hapa. Lakini usiku wa leo Mungu wa baba yako ameniambia ujiazari, be carefully. Yakobo alitoka kwa Labani akuaga. Yakobo alitoka kwa Labani akienda kwa hali ambayo sio nzuri. Jambo hilo lilimkwaza mzee Labani. Mzee Labani alichukua hatua ya kumfata Yakobo ili amwangamize Yakobo, ili amnyang'anye Yakobo watoto wake, amnyang'anye Yakobo mali yake. Hasira ya Labani ilikuwa ni kila kitu Yakobo alichonacho anyang'anywe, na wanaye ambao ni wake wa Yakobo wanyang'anywe. Na Labani alienda akitazamia hilo kabla hajamfikia Yakobo, maana ilikuwa ni safari ndefu kidogo, anatokea Harani, Yakobo anarudi Kanaani kwao. Kabla hajamfikia Yakobo, usiku uliingia, Labani akalala usiku. Mungu wa baba yake na Yakobo, Mungu wa baba yake na Yakobo, ambaye Yakobo ajui kinachoendelea, Yakobo afahamu lile ambalo linaenda kutokea. Yakobo yameondoka, yuko na wake zake, tukio alijue.
Lakini kwa sababu ya baba yake na Yakobo mzee Isaka alimwabudu Mungu Yehova, alimjengea madhabahu, alimtolea zaka na sadaka, alikuwa mwaminifu. Na wakati Yakobo anaondoka, alibarikiwa na baba yake. Yule Mungu wa baba yake alikuwa yuko anasimama kumlinda Yakobo. Yakobo atambui kumbe kuna namna Mungu wa baba yake anamsimamia Yakobo. Mafanikio yote ya Yakobo kwa Laban ilikuwa ni Mungu wa baba yake alisimama pamoja na Yakobo. Anza kuona kuna vitu kwenye maisha yako haviendi sawa, ni kwa sababu Mungu wa baba yako anadai nini kwenye maisha yako. Kuna vitu Mungu wa baba yako anavidai, anadai kafara zake, anadai mbuzi. Kuna vitu anavidai Mungu wa baba yako. Kuna aina maisha anavidai, na vitu vile hata kama ukiwa navyo si sababu ya kufanyikiwa. Anakuzuia tu, maana anataka uharibifu ufanyike juu ya maisha yako. Watu wangapi hapa mnaenda kwa waganga wa kienyeji wanakuambia mizimu ya kwenu kukatalia usizae, mizimu ya baba yako inakataa usiolewe, inakataa. Jumapili huyu atatoa ushuhuda. Simama hapa, nani huyu? Wewe simama. Jumapili huyu, hebu niletee vile vitu. Huyu hapa nafundisha ya yote, nafundisha huyu, kumbe ana Mungu wa baba yake anakaa naye. Mtu akienda kwa waganga wa kienyeji watakwambia mizimu ya kwenu inakataa usiolewe, inakataa usifanyikiwe, unakataa usiendelee. Kuna likisu lingine kule kwenye msingi kule, Mungu wa baba yake. Jumapili atatuelezea vizuri. Kama una huyu Mungu wa baba yako niletee. Unajua, baada ya kufundisha akaja akasalimisha Mungu wa baba yake. Kuna vigoda ambavyo tumevichoma moto, vimemhakikishia atafanyikiwa. Jamaa nakaa, alikuwa na nyumba tatu huyu, zote zikaenda. Mungu wa baba yake. Sasa sijui wetu tunafundisha mpaka muda huu hujaanza kuchukua hatua. Huyu hapa amechukua hatua, amekuja kuvikabidhi Mungu wa baba yake. Anakuambia hii hapa ni kisu. Mungu wa baba yake anakurisisha fimbo. Mungu anakaa wapi kwenye fimbo? Anakurisisha fimbo cha mkwala. Anakurisisha hii hapa. Simama na hii. Viweke Jumapili akitoa shuhuda tutavichoma moto. Hebu kaa, simama. Kaa, kaa, kaa. Vitu gani ulivyo navyo ambavyo vya Mungu wa baba yako? Hizi asili ni mbaya. Mtanielewa hapa ninachotaka kufundisha. Hivi vitu ni vibaya. Mungu, mtu aliamini Mungu wa baba yake, ambacho tunasema asili ya udini mbaya. Hebu sikiliza, Yakobo anatoka kwa mzee Labani, anaondoka na wake zake. Kwa nini Labani alikuwa na hasira na Yakobo? Kwa nini Labani alimfuatilia Yakobo kwa hasira ile mwangamize Yakobo? Ni kwa sababu mtoto wa Labani alibeba Mungu wa Labani. Kuna vinyago aliondoka navyo. Na ndio maana ukikaa na mwanaume, ukikaa na mwanamke, angalia naamini Mungu gani. Huyu mwanamke bado anaamini miungu ya kwao, akaondoka na yule Mungu wa baba yake Labani ambaye ni vinyago. Labani alipoangalia Mungu wake akamkosa. Labani alipoangalia Mungu ambaye ni sababu, alifanya hadi mali yake yote iondolewe na Mungu wa Yakobo. Unakumbatia Mungu gani ambaye anakuondolea vitu? Labani anaangalia Mungu wake yuko wapi. Kumbe alikuwa ni Lea ndo amevikalia vile vitu. Anamdanganya babake, nipo kwenye siku za mwanamke. Anavyo. Sasa hasira ya Yakobo, ya Labani, anamfuata Yakobo ili aende akamteketeze vibaya.
Lakini Mungu wa Labani hakuwa na nguvu kama Mungu wa Yakobo. Nani anampigia Yesu makofi ya nguvu? Na ndio maana huu mwaka ama miaka inayokuja, mafanikio tutashindana tu Mungu wako na Mungu wake mkoje, uhusiano kati ya Mungu na Mungu wake, Mungu na Mungu yule. Tusipambane sana, tuangalie uhusiano kati ya Mungu na Mungu wake. Haujanielewa? Hebu mpe Yesu makofi kama unanielewa. Alafu mgeukie mwenzio mwambie hivi, je, unajihakikishia Mungu wako yuko vizuri kweli? Wewe na Mungu wako mko vizuri? Hebu mwambie unajihakikishia, wewe ni mwaminifu wa zaka, wewe ni mwaminifu wa sadaka. Usipigane na mtu kama hujajiaminisha Mungu wako. Sikilizeni niwaambieni kitu. Mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Daniel. Nitarudi huku tena, nataka tu nigusie hichi kitu hapo. Mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Daniel. Hebu sema Daniel. Sema tena Daniel. Daniel alikuwa mwaminifu kwa Mungu Yehova. Daniel alimtumikia Mungu Yehova vizuri. Daniel alifanya kazi kwenye ufalme wa mzee Dario. Daniel alikuwa mwaminifu, akimwabudu Mungu asubuhi, mchana na usiku. Mkamilifu, hutoa sadaka vizuri, mwaminifu Daniel. Watu wakamwinukia Daniel vibaya. Biblia inasema wawaziri na Waamedi na Wajemi wakaenda kinyume cha Mungu wa Daniel. Wakamfuata mfalme Dario, wakamwambia mfalme Dario, na uishi milele, asipatikane mtu yoyote atakayemwabudu Mungu isipokuwa Mungu wako wewe. Na jambo lile kwa mfalme likaonekana bora, kumbe nia yao wamtege Daniel anayeabudu Mungu Jehova na ana uhusiano mzuri na Mungu Yehova. Mfalme akapiga chapa akasema imepita hiyo. Daniel aliposikia hivyo, yeye hakuacha, akaendelea kumwabudu Mungu Yehova. Wakatoa taarifa, wakatoa taarifa, wambea wakatoa taarifa. Mwambie mwenzio, hata kama wakisema sana, ninaamini Mungu nayemtumikia. Hata wakiongea sana, naamini Mungu wangu, madhabahu niliyoijenga ina nguvu kuwashinda. That's why jiaminishe na Mungu wako. Hata kama wakiinua maneno gani, wakisemaje, jihakikishie Mungu wangu anajua nyendo zangu, anajua navyomwabudu, anajua sadaka zangu, anajua zaka zangu, hawezi kuniacha nikaangamia. Haleluya. Daniel alipojua hizo habari hakumwacha Mungu, alienda akaabudu. Alienda akaomba tena, akafungua madirisha, wambea waone, wambea wanaichongea wachongee. Wakapeleka ripoti kwa Dario, wakamwambia Dario, sikiliza, kuna mtu hakutii amri yako. Anamwambia nani? Si yule Daniel. Hakutii amri, anaabudu kwa Mungu kweli. Daniel aliposikia hivyo, moyo wake ulimpenda Daniel. Alikuwa na roho, alimfurahia Daniel, alimpenda Daniel. Daniel ni mwaminifu, hutoa mahesabu vizuri. Akasikia kuugua sana, lakini sheria ameishaitoa. Wakasema, mfalme, kumbuka ni sheria ya Wajemi, haiwezi kabadilika. Na kulikuwa kuna simba wakali wamekaa siku 7 wajala chakula, atakayekeuka masharti hayo atatupwa kwenye shimo la simba. Sikiliza Biblia inavyoongea vizuri. Mfalme walivyompeleka Daniel, maana mfalme yeye alishindwa kumwokoa Daniel. Mungu wa mfalme ambaye ni Mungu Dagon alishindwa kumwokoa Daniel. Mfalme neno moja aliyosema, akamwambia Daniel, Mungu wako, sijui niseme ile andiko, Mungu wako unayemtumikia daima, Mungu wako unayemtumikia daima atakuokoa. Mungu wako unayemtumikia daima. Mfalme hakulala siku hiyo, mfalme hakula chakula siku hiyo, usingizi ukapaa. Alipofika asubuhi akawahi kwenye tundu la simba, anamwita, Daniel, mtumishi wa Mungu aliye hai, Mungu wako amekuokoa na hao simba. Daniel anasema nimeonekana sina hatia mbele ya hawa simba. Mungu wako Yako wewe na Mungu unapindua taifa, unapindua maadui zako, unawasaza na kuwasaka, unawaharibu kabisa, na kila adui afyekwe kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya. Mungu anafyeka kabisa kila adui. Haleluya. Sikilize. Daniel mfalme Dario akatoa sauti, aka-announce kuanzia leo, kuanzia now, aabudiwe Mungu wa nani? Wa Daniel. Makabila yote, mataifa yote watetemeke mbele ya Mungu Daniel. Hivi Mungu wako, hebu natamani mgeukie tena ndugu yako, mwambie umejenga uhusiano gani? Hebu mwambie hivi umejenga uhusiano gani? Mandiri boshaka. Umejenga uhusiano gani? Sasa sikiliza, Yakobo hapa yeye hajajenga uhusiano mzuri na Mungu wake vizuri. Yakobo hajajenga vizuri, lakini yuko Mungu wa baba yake alijenga vizuri. Labani anarudi anataka kumlaani, kumpinga Yakobo. Mungu wa baba yake akamtokea usiku. Na hii ndio ishara, dalili kubwa sana ya watu wengi ambao wanasumbuliwa na Mungu wa baba yao, ni aina ya ndoto zao. Nitakuja nifundishe aina za ndoto ambazo unaziota za kukuonesha kwamba anayekusumbua ni Mungu wa baba yako. Hivi mnanielewa? Hii ni ishara kubwa sana. Ndoto, aina za ndoto zako zitakuonesha kabisa anayekutesa ni Mungu wa baba yako. Tazifundisha hizi ishara za hizi ndoto. Shida, magonjwa unapitia, balaa zote ni Mungu wa baba yako. Ishara za ndoto. Kuna ndoto kizota mara hii, mara unaota mara nyoka, tena nyoka yenyewe ni nyoka jeusi, mara unaota mara Mungu wa baba ndo anakufunga, anakusumbua. Yakobo alipona, Yakobo akuuliwa. Mungu wa baba yake na Yakobo alimkatalia Labani asimzuru Yakobo. Je, tuchukulie Mungu wa baba yake na Yakobo ni mizimu? Kama alimkatalia Labani, aweza akakukatalia wewe usiolewe? Huyu Mungu wa baba yako hajakukatalia usioe, hajakukatalia usifanyikiwe, hajakukatalia maisha yako asiendelee. Kamkatalia Labani asichukue hatua. Je, huyu Mungu wa baba yako hajakukatalia? Hakuna watu wa baraka juu ya maisha yako, hakuna wachumba wazuri wamekuchumbia, lakini huyu Mungu wa baba yako anaenda kwa yule mchumba anakumkatalia, usimuoe huyu, usiolewe na huyu. Unapata mke mwema, unapata mume mwema, lakini Mungu wa baba anaingilia kati. Asipokufuata wewe, anamfuata yule mwanamke wako, anamwambia iwezekana. Huku unataka kufunga ndoa, bado unaotaka ndoto, unafunga ndoa lakini hauoni mtu yoyote. Eti unafunga ndoa na wote anavaa shela, nimevaa shela, nafunga ndoa, lakini sioni nafunga na nani. Hauoni unafunga na nani, lakini na uko kwenye uchumba, uko kwenye uchumba, lakini hauoni unafunga na nani, na uko ndani ya uchumba. Mungu wa baba yako anakukatalia. Hebu sema, Roho Mtakatifu nisaidie nitoke kwenye asili ya Mungu wa baba yangu. Kama Mungu wa baba yangu ambaye ni mizimu inanikatalia nisizae vizuri, nisiendelee vizuri, jioni ya leo, kwa neema ya Bwana, kwa neema ya Bwana, niweze kuimarika, niweze kusimama na kutoka kwenye ile lahana, ile asili ya Mungu wa baba yangu ananikatalia nisifanyikiwe.
Kama Mungu wa baba yangu ambaye ni mzimu inayonikatalia nisizae vizuri, nisiendelee vizuri, jioni ya leo, kwa neema ya Bwana, kwa neema ya Bwana, niweze kuimarika, niweze kusimama na kutoka kwenye ile laana, ile asili ya Mungu wa baba yangu anayenikatalia nisifanikiwe.
Jioni ya leo nitoke kwenye ile asili ya Mungu wa baba yangu ananikatalia nisisome, nisifanyikiwe, nisijenge kwa jina la Yesu.
Jioni hii ya leo nitoke kwenye ile asili Mungu wa baba yangu aliyenikatalia nisisome, nisifanikiwe, nisijenge Jina la Yesu.
Tunataka tuombe ya maombi. Mungu wa baba yake na Yakobo akamkatalia Labani asimwambie laheri ama la shari, asimwambie laheri ama la shari. Ina maana anyamanze kimya.
Ndio maana kuna namna mahusiano yako yanaishaga kimya kimya. Ukimwambia mbona umekaa kimya, ajibu. Mbona sasa uongee, ajibu. Mbona utumi message, ajibu. Vinaishia kimya kimya. Mungu wa baba amemkemea, usiongee tena. Anamwambia usiseme la heri ama la shari. Mungu wa baba, Mungu wa baba yako ana nguvu sana kukukatalia usiolewe, usioe, usisome, usifanyikiwe, usiendelee. Kamkatalia Laban, amemkatalia yule kaka asikuoe, amemkatalia yule mtu asikubariki, amekataa kitu fulani. Sema leo hii Mungu wa baba ambaye ni miungu inanikatalia nisiendelee, sema naishinda leo.
Leo hii Piga leo.
That's why jihakikishie Mungu wa baba yako. Naomba simama sana. Hii nitaifundisha Jumapili kwa kina. Hii Jumapili utanielewa kwa nini Ibrahimu aliteseka sana. Punguza kidogo niongee kitu hapa. Hii Jumapili utanielewa. Unajua Ibrahimu aliteseka sana. Ibrahimu alitoa sana sadaka. Ibrahimu, hakuna mtu ambaye shagavunja historia ya Ibrahimu kutoa sadaka. Ni kwa sababu alikuwa na broke, alikuwa anavunja ile laana ya miungu ya baba yao. Na Mungu akumwahidi yeye Ibrahimu mafanikio kwa sababu tayari alikuwa kwenye ile covenant, kwenye yale maagano mabaya ya asili ya baba yake. Mungu alifanya kazi kubwa kwa kumtengeneza Ibrahimu ili mtoto wake wa ahadi apatikane. Kupitia Abrahamu ilikuwa ni Mungu anatengeneza uzao wa mataifa juu ya watu. Ilimgharimu Mungu sana kumtengeneza Abrahamu. Abrahamu atembee na Mungu sana ili mataifa leo hii waingie kwenye baraka za kimungu. Ndio maana kwa imani tunapokea baraka za Mungu kupitia Ibrahimu. Sasa uko unanipata vizuri? Sasa sijue wewe uliharibu kiasi gani, sijue baba yako aliharibu kiasi gani. Kuna vitu wewe utapambana navyo sana hapa kutengeneza kwa ajili ya wazazi, ya vijukuu vyako, vitukuu na watoto wako. At least utengeneze wanao wakae vizuri. Ni vyema upambane basi uzao wako kae sawa. Ina mikono yako, fumba macho hapo ulipo. Rindiribu nitaingia lango kwa Bwana nitaingia. Huyu mbona Jose nafahamu, play this, imba nitaingia. Ina mikono yako juu. Mungu anataka tufanyikiwe na turisi baraka za kimataifa. Lazima tuwe lango la kuingia pale. Ramanderebo shakapa. Porini manderebo shakapa. Paka anderebo shanderebo inde. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Tamani wimbo ingekuwa mnaufahamu, kaniimbia wimbo huu. Ina mikono yako tu juu, fumba macho, mwambie, sema: Roho Mtakatifu, nataka niingie kwenye lango la kimataifa. Moyoni mwako mwenyewe unatamka ya maneno, unamwambia Roho Mtakatifu, nataka niingie kwenye malango ya kimataifa, na sio mimi tu, mimi na uzao wangu. Roho Mtakatifu, nitengeneze, ni shape, nitengeneze, nitengeneze, ni shape. Nataka niingie kwenye baraka, lango za kimataifa, na sio mimi tu na uzao wangu, waiendee mataifa, uzao wangu waiendee mataifa. Ile laana ya ukoo ya kufa mapema usifate uzao wangu kabisa. Ile laana ya baba yake ya kuwa watu wa kuoaoa Wa kuachaacha isifate uzao wangu. Mama yupi anaomba maombi haya? Mungu nakusihi sana, nipe neema ya kuingia lango lingine, ule uzao wangu uwe uzao mwingine. Laana ya ukoo wangu, laana ya ukoo wa baba yao, laana ya kabila baba yao, laana ya nchi ya baba yao isifunge uzao wa tumbo langu. Baba, ninakuomba, naomba ni rehema, naomba usaidie. Kama walikosea wahenga wale, kama waliua watu, walikula watu, walinena mabaya, walifanya uharibifu, Baba, ninaomba isiwe kwa uzao wa tumbo langu, usiwe kwa wanangu. Baba, ninakuomba kwa ajili yao tumeshindwa kwenda, kwa ajili yao omba rehema, kwa ajili ya wahenga omba tubu kwa ajili yao, omba maombi ya rehema, mwambie Mungu nakuja kwako, rehemu kizazi hata cha nne, naomba toba kwa ajili ya mababu zangu wametenda mabaya, naomba rehema, naona tubu kwa ajili ya wahenga, juu ya baba yangu, babu yangu, yale waliyatenda imekuwa sababu uzao wangu unahangaika, uzao wangu ufanikiwe. Ona yale magonjwa ya ukoo, kansa ya ukoo, kansa ya ukoo isifate uzao wangu. Angalia Bwana, presha ya ukoo isifate uzao wangu. Baba, ninaomba sukari ya ukoo isifate uzao wangu. Baba, ninaomba ile hali ya kuachika, magonjwa ya ukoo, hali ya kukataliwa, hali ya kufa mapema, ninatoka kwenye hizo laana, natoka kwenye hizo asili. Naomba rehema, yale magonjwa ya ukoo yasinifate na uzao wangu. Baba, rehemu Bwana, natubu kwa ajili yao, natubu kwa ajili yao. Wamekukosea, wamechinja, walichinja, waliabudu miungu, waliabudu sanamu, walitambikia, walifanya mabaya. Angalia maovu yale yametuijia na sisi. Ona mabaya yale Bwana yamekuja kwetu, tunatembea nyayo zao, tunatembea, tunanena kama wao walivyofanya, walitambikia, waliabudu, walimwabudu Mungu, Mungu yule, miungu yale. Inamashapa, naomba toba, iteshapa, naomba toba, rehemu Bwana, naisemesha nchi yangu, ardhi yangu, ereboshapa, naisemesha koo wangu, kabila yangu, familia yangu, indereboshapa, ile uovu, zile dhambi ulizotenda Baba, na kuomba rehemu Bwana, eitosha, rehemu Baba, rehemu Yawe, rehemu Baba, uzao wangu wa salama, uzao wangu wa salama, wanangu wa salama, wajukuu wa salama, uzao wangu wa salama. Baba, naomba fungua moyo wa mama, fungua moyo wa kaka, fungua moyo wa baba, omba toba, omba toba, omba toba, tubu juu ya wahenga, tubu juu ya mababu zako, tubu juu ya babu zako, tubu, tubu. Wameua watu, walichinja watu katika ule mji, ule mji unanena damu, unaongea, ule nchi damu inanena, damu inanena. Aitashaerebo kukurinamagata, ile damu isininenee mimi, ile damu isinikamate, ile damu aliyechinja kwenye ule mti, ile damu aliyechinja kando ya njia, ile damu aliyechinja kwenye mapanda njia, ile damu aliyenyunyizia Bwana isikamate mimi na uzao wangu. Ninaomba rehema na tubu juu ya wazazi wangu, tubu juu ya wazazi wako na babu zako, omba toba juu ya wahenga, omba toba juu ya wazazi wako, hata kama wajui, omba toba. Shangaromoyapa, omba toba, ikereboshapa, omba toba juu ya eneo hili, naomba toba Bwana juu ya eneo hili, labda wameua watu, naomba toba Mungu, tuachilie tende, tuachilie tuinuke, tuachilie tufanyikiwe, mataifa yawe baraka yetu. Mungu tuachilie, utajiri wa mataifa uwe juu yetu. Baba, tuhurumie, turehemu Bwana, ingereboshapa, turehemu Bwana, itapashapa. Uovu wako umewafikiria, uovu wako umewafikiria Bwana, uovu uliyetenda wazazi, umewanyima asali, umewanyima nchi inaitoa maziwa na asali, umewakatalia wasile na uzao wao. Baba, naomba uturumie, ruhusu tule, ruhusu Bwana tuone rasilimali yetu. Naomba yeye ingaroboshapa, pray, pray, pray. Natubu Bwana, mimi natubu Natubu Bwana, natubu Yesu, natubu Baba, natubu, naomba rehema porini mashata, naomba toba, naomba rehema Yesu, naomba rehema Bwana, naomba rehema Mungu wangu, natubu juu ya wahenga, takatifu ni wewe Mungu, samehe. Angalia ile ardhi ya nyumbani, iko damu inaongea, iko damu inanena, iko damu inanena, iko damu inanikatalia ndoa, iko damu inanikatalia afya, iko damu inakataa nisiende. Baba aliabudu pale ule mlima, aliabudu ule mlima. Baba, naomba rehema, naomba toba juu ya wahenga wangu, naomba toba juu ya wazazi wangu. Hawakujua Mungu, hawakutembea katika nchi iliyo sawa, hawakutembea katika njia iliyo sahihi, hawakuiendea njia sahihi. Wametenda mabaya, wamechinja watu, wameua watu, kuna uchawi ulifanyika nyumbani. Baba, naomba toba, isinizuie utumishi wangu, usizuie maono yangu, usizuie hatua zangu, usizuie baraka zangu, usizuie maisha yangu mema. Inarabashata Baba, naomba rehema yao. Iribashataraba inamandarabashata ikarabashamamama poriniyabashata ikarababamama eirabashapa. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, mama, ndiyo Bwana, maovu yamekufikiria, wametenda mabaya sana. Ndiyo Bwana, tumekuwa na hatia hiyo Baba, tumeonekana na hatia hiyo. Keshapa Mungu rehemu, Baba samehe, natubu, uzao wangu usiingie kwenye laana hiyo, uzao wangu usiingie kwenye balaa hiyo, uzao wangu usiingie kwenye shida hiyo. Naomba yawe, naomba Yesu, hawakujali Mungu Yehova, hawakusimama imara, hawakutii sauti yako, waligairi sauti yako, walikudharau wewe Mungu, walikuona wewe si kitu. Maita iriboitarere isheterere uriniriboite irikashataraba urinererereshata. Walizarau Mungu wako, inarabashata, walizarau wewe Bwana, inamandarabashikaraba orineriboitarabamaya irikaraba iriboitaraba shatikarabaya rabayandarabaya inimaneriboshete fararabaya shatarabamama elarabashatarara shandarababashata ramayatarabayata shakarara shatarababayata shiniriri shiniriri inimanerabashatarabama arabayatarabaya siritarabashata Bwana maneroi purita Mama Mwokozi, nimekuja ulipo, unitakase
Moyo wangu kwa damu yako Mwokozi, nimekuja, nakuja ulipo, unitakase moyo wangu kwa damu yako.
kwa damu ya maneno. Ina mikono yako paka, fumba macho yako, fumba macho yako. Asante Yesu. Simama ulipo, ina mikono yako ukifumba macho.
Mwokozi, nimekuja, nakuja
Mandiribu shaka porini Wa baraka, shindana na Mungu wa baba yao, shindana miungu ya kwao, miungu ya kwao.
Kuja takase wangu
Kila tashapa magonjwa ya ukoo,
yako Mwokozi,
magonjwa ya kurisi, kila majina wa Jesus pori na mashaka isifunge uzao wako.
nakuja ulipo, takase moyo wangu damu yako.
Kila nafsi, kila moyo, kila moshatama uri maisha
Mwokozi, nimekuja
kila na yayusha kila magonjwa ya ukoo, presha ya ukoo, sukari ya ukoo, yeuka, kemulu, kemulu, yeuka in the mighty of Jesus.
kwa damu yako.
Porini mashata,
Mwokozi, nimekuja
porini mama shata, shetetete, porina mashata mama, kila siku yes, pora moshapa, kila nguvu inayofunga nafsi yako, kila nguvu inayofunga nafsi yako, in the mighty name of Jesus.
ulipo, takase wangu
E makaburi, e makaburi, e misalaba, kila nafsi kwa damu ya Yesu.
unitaka moyo wangu kwa damu yako.
Porina mashata, retetete, kila nafsi, kimoyo, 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 wandereboshana mama, shataka pashapa, kila aina ya kifungo kinachosimama, manuizi ya kichawi, manuizi ya uganga, ina raboshapa, natembea kwenye anga kiroho, ina maraboshapa, kwa damu ya mwana-kondoo, ina mashapa, kimoyo, sheketekapa.
Nimekuja
Naona panga la adui, naona panga lililopinda, panga lililopinda, panga limepinda, panga limenolewa kwa ajili ya kuharibu hatua yako na uzao wako. Kama Mungu aishivyo, ninapindua kama Mungu alivyomtokea Labani akamwambia sio na Raheli, nami na Mungu anayesimama na wewe, na Mungu wa madhabahu hii asimame awatokee usiku wa leo, kila adui anayesimama kinyume na wewe achie in the mighty name of Jesus.
yako.
Shakandereboshapa porina mandereboshata shetetete porina mandereboshata poko shatata mama.
Nimekuja
Mungu asimamie uzao wako. Mungu aliyeambatana naye, Mungu aliyesimama naye asimame na uzao wako. Porina mashapa, uzao wako usihangaike. Ina mashapapa, nasemesha kwa damu ya mwana-kondoo kila adui yule Mungu wa baba yao ambaye anakataa watoto wasisome, watoto wasiendelee, kwa damu ya Yesu inaomba neema ya Bwana itembee, nguvu ya madhabahu itembee, itetee uzao wa tumbo lako kuanzia leo.
Mwokozi, nimekuja ulipo, unitakase moyo
Yesu. Shetetete mama porina mama na tapa shakorina mayetete. Yes Lord.
yako.
Yes Lord.
Mwokozi, nimekuja na kuja ulipo,
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Kila Mungu wa baba yako usiyemjua, Mungu wa baba yako usiyemwelewa, baba yako usiyemjua, ina maraboshapa katika jina la Yesu, in the mighty name.
unitakase Mwokozi,
Kila maisha yake, kila olewe, kila olewe, kila olewe.
kuja
E miungu ya babu, e miungu ya baba, cha binti huyu aimiliki ndoa, cha binti huyu amiliki ndoa, cha afya yake, cha binti huyu asimame tena, kia poko shapa, funguka Jesus.
kuja
Mama mama marabo shata, mama manderebo sheterebo, porini mama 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 shata, yes, ini makapo shapa, porina mama mama yetete, rikapoko shaka manderebo, yante kababa shapa, kila nafsi shandorobo shapa, chumaka yateketete, kila nafsi kwa damu Yesu, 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 funguka Jesus.
Unita
Yatorobori poita shandere mama porinama, usitembelee nyayo za baba yako.
ya
Kila afya mtoto huyu, pindua kila ila ya adui kwa jina la Yesu.
nakuja
Afya Diana, in the mighty name of Jesus. Mungu wa baba yako atake ufikie ndoto, atake ufikie maono.
Kwa damu yako nikubali,
Mji uliotokea miungu imetanda, kuna uchawi mwingi, uganga umesimama.
nikubali Baba,
Nasemesha leo neema ya Bwana isimame.
takase
Rapokoshapa, Mungu wa baba yako asikunyime maisha yako. Naachilia kiwanja tena kwenye mikono hii, anza kujenga tena, narudisha nyumba zako, na kemea afya, kila afya yake kwa jina la Yesu. Chomoka roho ya kupooza, nasemesha Mungu wa baba yako in the mighty name of Jesus. Mungu wa baba yako akuachilie, Mungu wa baba yako, Mungu wa baba yako na Mungu wa baba ya wanao, achie wanao waendelee. Funguka in the mighty name of Jesus. Chia uzao tumbo lako, natamka juu ya kijana wako Eliudi shandereboshapa pokoshetetete rina mashapa pokoshanamama, asiwe kikwazo. Mungu wa baba asiwe kikwazo. Huo anamjua atamjui, asiwe kikwazo ya ndoa, asiwe kikwazo ya maisha yako, asiwe kikwazo cha watu kuchukia. Shetereboshapa, asizuie, asizuie, asizuie maisha yako, asizuie hatua zako, asizuie ndoa yako. Mungu wa baba yako yandereboshapa inamashapapa, Mungu wa baba yako asizuie. Shetereboshapa rinamashapa, naona mambo mapya reteshapa maia. Mungu wa baba yako asikuzuie. In the might. Chochote ambacho Mungu amekiweka ndani ya roho yako, kila ambacho Mungu amekiweka ndani ya roho yako, ambacho Mungu amekiweka ndani ya roho yako, Mungu amekiweka ndani ya roho yako, vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani ya roho yako, Mungu wa baba yako akuzuie.
Ja ulipo unitakase kwa damu
Mungu wa baba yako huo unamjua mjui, achia maisha yako yaendelee. Jesus, chie ndoto, chie ndoa, chie ndoa, chie ndoa, tosha hapa. Achie nyota yako ya pesa, achie mafanikio, asishikilie, asishikilie yule baba, yule baba, hata kama alitambikia, hata kama aliua, kwa nini akamate? Kwa nini azuie biashara? Kwa nini azuie pesa? Kwa nini asifanye ndoa isiwe na amani? Namsemesha Mungu wa baba yako, kama vile Yakobo, Mungu wa baba yake alimkemea Labani asifanye mabaya, nami nainua Mungu wa madhabahu hii asimame amkemee yule Mungu wa baba yako, asinene mabaya juu yako, asizuie maisha yako, asizuie hatua yako. Funguka binti Sayuni.
moyo wangu kwa damu ya kubali,
Kimbilia madhabahu hii na Mungu aliye hai kwenye madhabahu hii akupe haki ya moyo wako.
nikubali Yesu, unitakase wangu.
Mungu aliye hai kwenye madhabahu hii akupe fadhili zake, akuhurumie, akupe ndoa nzuri, akupe mume, akupe kazi, atende, ainyooshe maisha yako, afanye yaliyo mema, aponye kila magonjwa yaliyokaa ndani yako. Shanilo pori na mashapa, naongelesha tumbo hili. Ewe tumbo, kila ugonjwa ulijificha tumboni, kila ugonjwa ulijificha tumboni, yeka yeka chomoka shete kapashapa, nafsi iliyotekwa pori na mamarabashapa shetete yayuka fire. Yesu ni kula pembeni, naachilia jiwe la moto kwenye tumbo hili. Kila ugonjwa ulijificha tumboni, malazi yalikaa tumboni, kwa damu ya Yesu potea, potea, fire. Ninainua nguvu ya Mungu wa madhabahu hii, madhabahu ya Yehova aponyaye viwete, afufua aliyekufa, anayeponya vichaa, ainue moyo na maisha yako. Funguka Jesus.
Jina na damu
Amanu shaka pori na mashete pori ni mama mama
ipo nguvu Bwana iponyayo.
pakandere boshapa.
Jesus. Hii ndio roho inayokurudisha nyuma, ile nguvu ya madhabahu ya Mungu wa wazazi wako haitaki uolewe, haitaki usimame na mwanaume mmoja, haitaki.
Ndani ya jina
Matatizo yamo ndani ya asili ya ndani yako. Binti mzuri uliye na moyo wa upendo, moyo wa furaha, moyo wa kupambana, moyo wa kujitahidi ufanye mema hata kwa mwenzi wako, umshauri, umsaidie, lakini liko jambo linainukaga ghafla bila kuelewa. Chanzo ni asili ya kwenu, chanzo ni asili. Mara asila ya ghafla, mara unahisi kuchukia, mara unatunza vitu moyoni, kosa ya mwaka jana unaibeba. Ninasemesha leo, yule Mungu anayekufelisha wababu zako, yule Mungu wa ukoo wenu anayekataa usifikie malengo. Wewe ni binti uliyejaa vipaji vizuri, kwanza una vipaji, una neema, unafaa kujifunza chochote na ukafaulu, na una vipaji. Hata mambo ya decoration unafaa, mambo ya cosmetic unafaa, unafaa duka la urembo. Nami ndiyo nalisikia hii, naliachia kwenye mikono hii, na Mungu wa baba yako asizuie, asizuie, asizuie duka la urembo. Karaboshata porindamayata shetetete rindamaya poshapa pokorinda mamaraboshapa shetete. Binti Sayuni, toka kwenye asili, toka kwenye asili, toka kwenye asili. Ewe binti Sayuni, malaika akulete akutoe kwenye asili ya baba, asili ya mama ikuachie, usimame kama wewe, maana umezaliwa peke yako kwa damu ya Yesu. Ewe binti Sayuni, njoo, inuka tena, rudi kwenye nafasi yako. Ule moyo wa asili ya baba yako na mama yako usitembelee. Ona mikono na ione imekamatwa sasa. Mikono hii inaanza kupoteza mali. Hii mikono imeibiwa hii. Hii mikono kana kwamba inapoteza. Hii mikono hii, hii mikono, naona mikono na hii poteza, inatawanya. Ukianza vitu havisimami imara, mikono inatawanya. Damu ya Yesu ikutoe kwenye hizo roho, ikutoe kwenye hizo roho. Funguka. Hakuna kama wewe, hakuna kamwe. Indiribushapo, indiriribushikaparaboshindimakapakandaraboshitika rinimandareboshikapakandereboshakatakakakarabo indemakashipa indiribo. Hakuna kama
kama wewe
hakuna. Kuna roho na iko nyuma inaitwa roho ya sungura.
kamwe. Yesu
Naona sungura ambayo mababu kwa upande wa mume wako waliwahi kumfuga.
hakuna kama wewe,
Shanderebo. Na hii roho usipoivunja itazuia uzao wako, wakati kuna neema Mungu ameiweka ndani ya uzao wako.
hakuna kamwe.
Kuna neema nzuri, kuna baraka nzuri, lakini kuna vifungo ambavyo Mungu wa wazazi, mme wako, baba yao watoto wako, anatakiwa asimame kwa ajili ya uzao wake. Mungu amempa uzao watoto wazuri, lakini kuna vizuizi kwa sababu asimami imara. Hii hapa ni kama mti, na uona mti wa matunda fulani, ziko mbegu fulani kama nyeupe, alafu zingine za kijani. Huu ni mti uko kwenye asili ya kwao. Huu mti umevalishwa shanga.
Kuna kitu fulani kimevalishwa kama bangili kwenye mikono, alafu ina alama ya msalaba. Kuna asili ya udini, lakini ule asili ya udini ambao umekaa kwenye uzao kwa mme wako, na maana watoto. Kuna asili ya udini huko pale ambayo ninaona msalaba na ninaona watu kama wanaabudu, lakini miungu imesimama pale.
Ni kweli baba. God papa.
Hii inazuia, itastopisha wanao malengo yao yasiendelee.
Nisaidie.
Ziko roho zitawafata. Kwa makini juu ya mambo ya ulevi, kwa makini kwa ajili ya maisha ya kutokujali familia.
Yes. Ndio, hata ndugu zake wawili walifariki kwa ajili ya hilo hilo.
Wamefariki kwa ajili ya
Yes. Kaka yake wa kwanza na mdogo wake wa tatu.
Walifariki juu ya ulevi.
Walikuwa ni walevi sana, wakaenda hospitalini wakawaambia kwamba kutokana na ulevi wapunguze, walikuwa na matatizo ya moyo, matatizo mengi tu yanayotokana na hilo hilo la ulevi.
Pray for it, kwa makini, tokea uivunje hiyo.
Thank you, God. Thank you.
Rakashendereboshakapa mandereboshakapapa shendereboshapa parabosha. Unafikiria kwamba binti yako Neema kinachomfunga ni nini? Asili ya baba yake. Asili ya baba yako mwanangu Neema inakukataa. Mama yako anapambana sana, mama yako anashindana sana, lakini asili ya baba yako inakuwa inakurudisha kwenye hali yako. Baba, navunja inira, mtoto huyu anastahili apone sasa, awe huru, afurahie maisha kama wengine, aone amani kama wengine wanavyoona amani. Omba kwa ajili ya mtoto huyu. Omba Bwana Yesu, usiruhusu maisha haya yadumu kwake. Naomba leo isimame kuwa mwisho. Angalia binti mnao huyu, chanzo ni asili ya baba, inakataa, inafunga. Hata usimtoe mtoto na msemeshe. Mnatakiwa mvunje madhabahu za baba zenu. Vunjeni madhabahu za baba yake na bebi, madhabahu ya baba ya watoto wako. Bekea madhabahu ya baba yako ni mbaya, ilifungwa kwenye maagano ya watu kufa kabla ya umri zao, kufa bila kujielewa wamekufaje, wasikae pamoja kwenye mji. Vunja madhabahu ya asili ya baba yako. Mama yenu anajitahidi sana, lakini ile madhabahu ya baba ina nguvu, ina nguvu, ina nguvu, ina nguvu. Kila nafsi hii ina nguvu, kila nafsi hii. Jesus, ubinti ana nyota nzuri, lakini madhabahu imemkataa. Madhabahu ya baba yako ina nguvu, ina nguvu. Utalaumu maisha yako bure na afya yako. Kila Jesus. Kuna wakati hadi ukapelekwa kwa waganga wa kienyeji ili usaidike, kumbe ndio ulikuwa mkiingiza kwenye kifungo zaidi. Kila Jesus, kila the mighty name of Jesus. Binti yangu, be very carefully, kuwa makini sana. Neno hili ni muhimu sana nalokuambia na unisikilize. Madhabahu nyumbani, Mungu wa wazazi. Leo hii baba yako ameokoka, lakini kuna vitu vikuu vitatu bado vinamfunga baba. Baba yako asipoinua na kujenga madhabahu imara juu ya uzao wake, mizimu huwa haikukatalii sana kusoma, inaangaliaga na historia ya ukoo, lakini inazuia vile vitu ambavyo havitaki, na ndio leo na baba yako na vinamzuia, na hivi vitu vinatembea.
Vinatembea. Vunjeni madhabahu ya miungu ya kwenu, ikatae. Nyota yako ya pesa unayo, nyota ya biashara unayo, una upendo wa kutoka moyoni, una huruma, una ulezi. Wewe ni mlisi wa kulea hata jamii, hata familia yenu. Shida, kuna nguvu kubwa ya madhabahu ya miungu itakuwa na kuondoa kwenye ile hali. Na lisemesha litumbo lisiwe sababu la kufanya mambo yakaharibika hapa. Ewe nafsi iliyoko tumboni, sikia sauti hii. Sikia maneno haya ambayo ninaongea kuanzia sasa kama kuhani wa Bwana. Sikiliza neno hili. Sikia tena, tena sikia. Sikia, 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 ndiyo asikie. Nasema asikie. Niache, kwa nini unanishika? Najua amegeuzwa vibaya. Ile ni miungu ya baba yako. Ana mimba, mshikeni vizuri. Ni miungu ya baba yake, hataki, anataka afie kwenye hiyo mimba. Hii mimba inataka imuue. Tuli, tuli, tuni. Nani? Tuni. Nipe jina lako. Ha? Tunu. Tunu. Wanataka eti mimba iwe sababu ufe. Ndio kiapo hicho. Ndio kiapo. Kuja hapa madhabahu hii, Mungu wa madhabahu hii anataka kutetea. Naisemesha hii nafsi, kuna vitu vimewekwa ndani ili tu uharibikiwe ufe, maana wewe ndio unaonekana mwenye akili wa kuweza kulea mji, wa kuweza kusimama na mji. Wanataka wakufanyie hali ya mimba ili kuharibu wewe. Shaka shapa, sema fire, fire, fire. Sema mizimu, achia tumbo, achia tumbo hili, achia mtoto. Jamani, ombeni, ombeni, ombeni. Poko sana rabo shapa. Achia, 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 achia. Chia marabo shaka pa. Ona nguvu ya kumuinua asikae. Nyie kiongozi, msaidieni. Asimame niguse tumbo. Unaachia. Leo ni ukombozi wake. Leo ni ukombozi wake. Ni ukombozi wake. Mshike vizuri, ni ukombozi wake. Na achilia moto kwenye tumbo hilo. Ewe nafsi yako tumboni, sikia sauti, sikia sauti, sikia sauti, sikia sauti, sikia, sikia sauti hii, sikia sauti hii. Achia mtoto huyu, njia aliyoingilia ndio njia atokee. Na kataa operation, naifuta operation, naifuta operation. Hakuna operation hapa. Nafuta. Miungu, achia, achia, achia. Achia, achia, achia. Navunja roho ya mauti, navunja roho ya mauti, navunja roho ya mauti. Hakuna operation hapa, hakuna operation hapa, hakuna operation, hakuna operation, hakuna operation. Kia fire, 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 fire. Kia mara moja, mara moja, mara moja, mara moja, mara moja. Miungu ya ukoo, miungu, uchawi, mizimu, naamurisha moto, naamuru moto, naamuru moto, naamuru moto, naamuru moto. Achia nafsi hii kwa damu ya Yesu. Na mgeuza mtoto akae sehemu yake, akae kwenye hali yake, akae jinsi inavyotakiwa, akae njia ambayo aliingilia ndio njia anatakiwa atokee. Hiyo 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 hiyo, naifuta operation. Enyi uchawi uliyekaa hapa, uganga uliyekaa hapa, wizi yaliyekaa hapa, niamuru fire. Shaka ndorobo shapa. Ndio, navunja ile madhabahu, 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 ile madhabahu ya kichawi, ile madhabahu ya uganga. Naisemesha, naona Bukoba, naona ardhi ya Bukoba, naona Bukoba kuna shida pia kutoka Bukoba, kuna roho inatoka Bukoba, kuna kifukura kutoka Bukoba. Naamrisha moto, naamrisha ardhi ya Bukoba, achia mtoto huyu, achia mtoto huyu, achia mtoto huyu, achia nafsi hii, achia nafsi hii, na igeuza hii nafsi irudi kwenye hali yake ya kawaida, na igeuza hii nafsi, geuka. Kila silaha ambayo adui ameinua juu yako imeshindwa, imeshindwa. Tunu na kufungua, tunu na kuweka huru, tunu na kuweka huru. Funguka ile madhabahu inayokuzuia, madhabahu inayokufunga, madhabahu inakukatalia usiingie, usiingie kwenye muujiza wako wa uzao. Ninaibomoa ile madhabahu ya miungu, na bomoa madhabahu ya kiganga, na vunja madhabahu ya kichawi. Sema fire, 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 Naifungua nafsi yako, lile vazi uliyovalishwa, navua ile vazi, naivua ile vazi, naivua ile vazi kwa damu ya Yesu, na kuvua lile vazi in the mighty name of Jesus, na kuvua lile vazi kwa damu ya Yesu. Ila zao zimeshindwa, mipango yao imefeli, mipango yao imefeli, haina nguvu tena, imefeli. Ninaipeperusha mbali, naiyayusha mbali, naipomoa mbali in the mighty name of Jesus. Bwana akikuweka huru, utakuwa huru kweli kweli.
Amen.
Naweka usalama kwenye tumbo hili, halitakusumbua tena.
Amen.
Kuanzia sasa mtoto acheze vizuri na ageuke ili aweze kutoka kwa njia aliyoingilia. Mtu mmoja mpigie Yesu makofi ya nguvu.
Amen.
Shangilie Bwana Yesu tena. Hayo si makofi ya ukombozi. Pigia Yesu makofi ya nguvu ya ukombozi. Shangilie tena, sema amen. Unaona kuna nguvu nyingi nimegundua zinafunga watu za madhabahu. Unaona, siku ya Jumapili, unaona, ndio maana nilikuwa nasema kuja na maji kwa ajili ya kusafisha. Siku ya Jumapili njoo na chupa ya maji. Njoo na chupa ya maji. Fika hapa saa 1, mwisho kuombea maji ni saa 3:30. Saa 3:30. Ikienda sana ni saa 4. Njoo na chupa ya maji. Fika hapa saa 1 kamili. Mimi nitakuwepo hapa saa 12. Fika hapa mapema, njoo na ile chupa ya maji. Njoo nayo hapa, nitaiombea. Alafu nitakuelekeza jinsi ya kuinywa siku hiyo na itakuweka huru. Nani anataka kumtukuza Mungu? Beba sadaka yako, shika 10,000 yako, pita mbele. Shika 10,000 na 5,000, pita mbele hapa nitamke kitu. Nataka nione watu wa imani. Kama una fungu la 10, omba bahasha. Shika 10,000 na 5,000, pita mbele nitamke kitu. Nasikia hicho kwa watu. Labda kama uelewe. Shika 10,000 na 5,000, sadaka kinabii, mwisho 2,000, pita nao mbele hapa. Waya haraka, shika, pita mbele hapa. Shika 10,000, shika 5,000, shika 2,000, pita nao mbele. Ukiwa na fungu la 10, omba bahasha yako. Ukifika mbele simama hapo, nataka nitamke jambo. Beba 10,000 yako, inua mikono yako juu. Bado nakusubiria wewe. Bado nakusubiria. Rirebo shapa. Bado nakusubiria, pita mbele haraka. Pita mbele, pita mbele. Shika 10,000 yako, shika 20,000 yako, shika 30,000 yako, shika 5,000 yako, shika 2,000 yako, pita nao mbele. Unaona kama wewe ni wazazi hivi, unajua hivyo hawataki uoe ukae na mwanamke. Madhabahu ya miungu ya kwenu ndio inakataaga usikae na mwanamke. Nikiongea hivyo mnielewaje? Shika 10,000 yako, shika 20,000 yako, shika 5,000, shika 2,000, pita nao mbele. Ukiwa na fungu la 10, omba bahasha, pita nao mbele. Nasikitika watu wanielewe. Okay, mmeshapita nyinyi mbele. Nataka nianze kuwabariki nyinyi wa kwanza, alafu wengine watabeba sadaka yoyote wapite nao mbele. Inua mikono yako juu. Ramandire ushakapa. Baba, naachilia nguvu ya madhabahu hii itembee na watu. Nguvu ya madhabahu hii. Neema. Neema mwanangu, una nyota wewe ya mafanikio, ila ishu Mungu wa baba yako Neema. Aujuaje? Yaani wanapigana Mungu wa baba yako mbaya zaidi. Miungu ya upande wa mume wako. Kitabiri vitu vingine hivi unaweza ukaanza kufikiria mengine ambayo si. Acha ninyamaze tu. Lakini mwanangu wewe, you are very big rich. Ila maadamu uko madhabahu hii, Mungu atakusaidia. Naomba kabla ya Jumapili jambo lifanyike zuri kwako. Kabla ya Jumapili uwe na pesa kwenye mikono yako. Upewe kamishna nzuri kabla Jumapili. Mwanangu, muda umeisha kutabiri. Kabla Jumapili jambo lifanyike. Kabla Jumapili.